Guys, karibuni kwenye YouTube channel yangu. Hope mko poa. Leo tutaenda kupika samaki kama mnavyoona hapa. Ni samaki alikuwa mkubwa, nikamkatakata vipande ili aweze kuiva kirahisi. Nikamtoa matumbo na uchafu uchafu mwingine. Alafu hapa tuna kinu, tuko na chumvi, masala, limau la unga. Hapa niko na vitunguu thomo na vitunguu saumu, niko na limau langu la unga. Upenda kutumia limau zote, la unga na la maji. Alafu hapa niko na pilipili. Nitaenda moja kwa moja kuchanganya vitunguu thomo vyangu na tangawizi katika kinu changu na nitaenda kuvisaga. Sasa nisha bonda bonda vitunguu thomo vyangu na pilipili na tangawizi na chumvi kiasi. Sasa nitatia tangawizi katika hii mistari ya samaki. Wengine wetu huwa hawakati mistari katika samaki, na essence ya hii mistari ni kuhakikisha kwamba samaki anakolea viungo. Kwa hivyo tutamtia kwenye hii mistari katika kila samaki. Sasa kama mnavyoona hapa, samaki wangu nimemtia viungo, amekolea viungo. Nitamwacha kwa jisaji moja ndio ili aweze kurowekeka na viungo vyake. Kwa hivyo tutamfunika kwa takriban jisaa moja hadi virowekeke. Kama mnavyoona hapa, nitatia samaki wangu wa kwanza. Mafuta yamepata sana, ndio maana nitamtia samaki wangu wa pili. Halafu nitatengeneza pani yangu vizuri ili aweze kukaa vizuri. Kama mnavyoona, hao ndo samaki tuliowakaanga, ni watamu sana. Jamani, poleni, stima zimepotea ndio tumepata hiyo changamoto, lakini samaki ndo hao wameiva na umewaonja, ni watamu sana. Karibuni.